P Mawenge, moja kwa moja bana, twende straight up kwenye issue nzima ambayo imetokea na sasa hivi ipo pia kwenye trending sana. Issue najua kwamba ilianzia kwenye Straight Out to Gambush, ngoma ambayo ilikuwa ni ya NIKKI MBISHI, na by the way kwenye ile ngoma alichana mistari kadhaa ambayo pia imehusishwa na ya kwamba alikuwa anakuchana wewe.
Yeah. Ndio.
Sasa kipi ambacho kimekufanya ukareact kutokana na kile kitu ambacho umekifanya NIKKI MBISHI? Kwanza tuanze, nyie mna ushikaji na NIKKI MBISHI au ni ile tu hai hai imeisha?
Sisi kiukweli tuna ushikaji na ulikuwepo before mimi sijaambiwa kuwa kuna huo wimbo nimemchana. Tushaelewa. Kwa sababu hata huo wimbo wenyewe ambao ameni huo wimbo ambao amenichana, na hata huo wimbo wenyewe ambao amenichana yeye mwenyewe alishanitumia mpaka kwenye WhatsApp ili nimpostie mtandaoni. Ushaelewa?
Ndio.
Yani sababu tunatumiana na tuna utaratibu huo wa kutumiana vitu wakati wowote ule. Kwa alinitumia mpaka huo wimbo, japokuwa kumbe anajua ndani yake amemchana. Sasa mimi kwa bahati mbaya au nzuri sikupata nafasi ya kuupitia, so nikawa naendelea na mitikasi zingine. Nikaanza kupata feedback kutoka kwa watu kwamba mbona amechana na mimi, mbona matatizo? Sema hapana, mimi Niki mbona hatuna tatizo lolote hivi. Amechana mwanangu, kachana. Wengine wanatumia ule mstari, wengine wanatumia kiclip ambacho anachana huo mstari cha video, wengine wanatumia message kawaida, unajua vile. Mimi nikawa napotezea, tunasema bwana labda kafanya tu kwa mizuka na mimi na Niki tunamjua attitude yake hivyo, labda tu kwa namna zake tofauti tofauti, ndio kaamua kufanya hivyo, mimi nikakausha. Sasa nikaona inakuja sana, inakuja sana hiyo taarifa inakuja sana, nikashangaa mashabiki wangu wasije wakaona kwamba P hana maamuzi yake ya kufanya. So nikaenda Twitter nikaposti mistari ambayo haihusiani kabisa na kwamba nitaenda kumjibu. Umeshanielewa? Ehe, yani niliposti mistari minne ambayo inaongelea kuwa nimejua ama nimepata taarifa ya ambacho amekifanya Niki kuhusu mimi, lakini siendi kujibu. Nikaposti hivyo mitandaoni. Ndio watu wakaanza kutiririka. Huendi kujibu kwa sababu unaogopa, huendi kujibu kwa sababu huwezi, Niki is undefeatable, Niki dodododo, unajua vile vitu vingi sana.
Mitandao pia ikafurika.
So mi moyo wangu kaniambia, hebu achana na unyonge, wakati mwingine unatakiwa pia uwarudishe mashabiki ama ubadilishe mindset za mashabiki pinzani. Sababu mashabiki pinzani wao walikuwa wanaamini kuwa Niki ni mkali kuliko MC yoyote Bongo. Lakini mimi nilichomfanyia naamini sasa hivi wamejifungia ndani, wanasema hivi du, kumbe tulikuwa tunajiongopea basi, kwa sababu hakuwahi kutokea hapa hivi.
Okay. P, sasa kabla yoyote kutokea, labda ulivyosikia labda watu wanazungumza kuhusiana na hiyo issue, watu wanakutagi, ukujaribu labda kuwasiliana naye kumuuliza, oya vipi, mbona sielewi?
No, kujaribu kumuuliza chochote kabisa, kwa sababu cha kwanza kilichofanya niamini kuwa amefanya kwa kunuia. Unajua mtu mwingine unamuuliza hivyo ili ujue amenuia au ni kwa bahati mbaya au alifanya tu ku hype game, lakini huwezi kusema mtu kama huyo uanze kumfikiria amenuia, amefanya bahati mbaya au ku hype game, wakati huo mstari alionichana mimi ni wa mwaka jana mwezi wa 6. Yaani ile tukio ni la mwaka jana mwezi wa 6. Can you imagine mtu anakuja kuliweka kwenye muziki wa mwaka huu 2020? Kwa hiyo maana yake ni kwamba alifanya kwa kunuia, si ndio? Kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukawa unaingia studio kurekodi alafu ukasema sema mstari niliandika kwa ajili ya hype ya mwaka jana, ushapoteza makali, unautoa unaweka mstari mwingine. Ndio kwa kawaida tunavyofanyaga kwenye uandishi.
Na naona pia kwenye mstari ambao aliuchana kwenye Straight Out to Gambush alisema kwamba ni kuhusiana na wewe pia ulipoenda South, unajua kwamba alienda wasanii wengi South, walienda wakina wakazi, washikaji kibao pia, unajua Na akasema kwamba wewe uliomba kupiga picha na Cassper Nyovest.
Ndio.
Ni kweli kwamba uliomba shavu ya kupiga picha na Cassper?
Of course kwa hali ya kawaida au kwa mtu yote utakayemwambia, huwezi kumwambia Cassper ndo kaomba upige picha na atakuona wewe una tatizo la akili nini. Nishaelewa. Cassper ni either number 1 au number 2 kwa marapa bora Afrika nzima. Imeshaelewa? Yaani kama sio number 1 yeye, basi ni number 2. Kama number 1 anaweza kuwa na CC. Lakini ndio rapa bora wa Afrika nzima. Can you imagine mimi rapa nimeenda kukutana na rapa bora wa Afrika nzima. Kwa nini usiombe picha? Ndio pride pekee unaweza kupata. Unataka kuniambia leo Joh Makini akikutana akienda labda New York, akakutana na Jay-Z, akamwambia Jay-Z mwanangu tuingie studio kurekodi ngoma. Mchezo nini? Cha kwanza atamwambia Jay-Z, bwana mimi am one of your fan na pia ni Mtanzania na ni rapa ambaye pia nimefanya vikubwa nchini kwangu, naomba tuwe na historia ama ukumbusho wa pamoja wa picha na wewe. Karibu, tutapiga picha pale fresh, kama kuna mawili matatu ya kushare mtashare, kila mtu ataenda na njia yake. Ukimuhitaji vipo details pale kwenye page yake, email ipo, nini ipo, ingia pale, sema bwana, nataka sasa kufanya kazi na wewe officially, hii ndio picha nilipiga siku ile, kazi zangu ni hizi hapa. Akikubali mtafanya. Huwezi kukutana mtu hapa hapo na mle tufanye kazi, lazima mpige picha kwanza.
Kwa hiyo mliishia tu kupiga picha na issue nyingine kama hizo fem na kufanya kazi ikaishia hapo, kuomba collab wala nini?
No, kiukweli sikuomba kolabo kwa sababu mazingira ambayo yalikuwa hapo sio mazingira ya kuomba kolabo, alafu pia ningeonekana sina nidhamu kuomba jambo la kikazi kwenye mazingira ya namna ile.
Okay, unaichukuliaje kauli ya NIKKI MBISHI kwenye track ile amesema kwamba passport yako unatakiwa uiweke ndani kwa sababu unaibisha taifa.
Nishaelewa.
Yaani kwa upande wako umeichukuliaje kauli?
Mimi kwa upande wangu naweza nikamwambia ni kweli kabisa nimeiweka ndani, lakini ina printing ya kuwa niliingia South Africa. Yeye ya kwake ina printing alienda wapi? Ushaelewa? Yani yangu kweli nina haki ya kuificha kwa sababu inatumika. Yeye yake bora atupe. Sasa bora mimi wa kuificha kwa sababu inatumika. Yeye yake bora atupe kwa sababu haitumiki. Kaenda nayo wapi? Unaweza kuta isha expire na hajatoka hata kufika Nairobi. Kwa hiyo wakati mwingine mimi line kama hiyo haiwezi kuni affect. Zaidi zaidi itanifanya nione huyu mtu ameumia sana moyoni mpaka kuitoa hii line. Kisha elewa. Yaani badala ya kuumia mimi sasa namuonea huruma yeye.
Kwenye track yako hii ambayo umeitoa nimeisikiliza vizuri, lakini pia umechana pale na ukamuhusisha jamaa na issue fulani za kishirikina kwenye track ya Straight Out to Gambosh, ukasema kwamba kama ni rapa bora kwa nini alifanya video chini ya mbuyu?
That's satanic.
Ulikuwa unamaanisha nini hapa?
Nilichokuwa namaanisha ni kwamba yeye pengine aliuaminia akaona ni wimbo mkali wakati anautoa, kishaelewa. Sasa mimi ndo nikamwambia kwamba wakati nauona kwanza, nikamwambia kwamba Straight Out to Gambosh kwanza, no, ule ulikuwa unaitwa Welcome to Gambosh. Nikamwambia Welcome to Gambosh is a work song for life, yaani ni wimbo mbovu kwenye maisha yote ambayo ushawahi kufanya muziki wako, mbovu kweli kweli. Alafu leo hii unakuja kunidis kwenye wimbo unaotokana na huo huo, yaani at least ungenidis kwenye wimbo unaotokana na wimbo fulani mkubwa uliowahi kufanya mkali, ningesema kweli umeamua kunidis. Yaani unadisi Straight Out of Gambosh ambayo hiyo Welcome to Gambosh yenyewe ilikuwa wimbo mbovu. So ndo nicho challenge mimi, nikamwambia ni wewe wimbo wako ulikuwa mbovu. Kwanza mimi siku nauona tu nikashtuka, nikasema nani huyu, mbona anafanya video chini ya mbuyu? Nishaelewa. Yaani kweli una akili ya kutosha wewe unaenda kufanya hii video wimbo wako unaofanya chini ya mbuyu, yaani ndio location yako like kweli akili hiyo ni ya kawaida au ulikuwa una matatizo kidogo?
Kipi ambacho kimekufanya ujibu nyimbo hii kwa tofauti? Tunajua rappers wengine bifu zao zimekuwa zikiishia Instagram tu, lakini kwa P umeamua kuingia studio na kuandika, ni kwamba umeumia sana au kuna kitu kingine ambacho kipo hapo katikati ambacho watu wakijue?
Okay, mimi nilichokuwa nimetegemea kukifanya ndio ambacho kimekuwa, yaani ambacho kwa kifupi nimefikia target niliyohitaji. Target ya kwanza ilikuwa ni kuwaambia watu kwamba kama mlikuwa mnahisi hakuna mtu anaweza kuwaharibia huyu, kuwaulia huyu msanii, kuwadhoofishia huyu msanii, basi nataka niwaprovie kuwa tulikuwepo isipokuwa tulikuwa ndugu zake. Ushaelewa? Yaani sisi tulikuwepo isipokuwa tulikuwa ndugu zake. So by that time hauwezi ukaweka upinzani na ndugu, lakini ndugu anapokuja nje na kwenda kukuchafua kwa watu, maana yake ameutibua undugu. So hapo mnakuja mnatengeneza uadui, lakini in a very artistic way. Hiyo tunaongelea kisanaa sasa, sio personal. So kisanaa alikuwa ndugu yangu, sababu kindugu sio ndugu yangu, ile ni Mkuria, mimi Mnyakyusa mbalimbali, lakini kisanaa alikuwa ndugu yangu kwa sababu tumekuwa raised sehemu moja, under mwamvuli mmoja, tumekuzwa pamoja. Lakini kwa wakati huo huwezi ukasema eti wewe uniwezi mimi, wakati mko under one family, ushaelewa? Ila baada ya mtu kujitoa pembeni na kwenda kukuchafua wewe, alafu wale watu wote wakajua ndugu yako, walikuwa ndugu yako amekuchafua, then mimi nilichofanya ni kwenda kurespond back ili niwaambie kwa jamani, wakati mnamuona huyo mkali, mimi nilikuwa nawachora tu, nilikuwa sitaki kuambia chochote kwa sababu niko naye hapa hapo pembeni, ila kwa sababu ameamua kwenda kufanya hivyo, ulimwengu ujue na mimi ndo nawajulisha kuwa sio mkali kwangu.
Okay, watu wamefurahi pia, mashabiki wa hip hop, tamaduni imerejea, tunaona mambo yanakuwa vizuri pia kwa wasanii wa hip hop, maana kulikuwa kimya sana. Sasa watu wanajiuliza hata kwenye comments mbalimbali ukipita wanasema kwamba je, NIKKI MBISHI atakapojibu P utaweka wapi sura yako?
Hao watakuwa akili ya wana. Hivi mtu aliyechanwa kama vile anaweza hata kujibu. Wafuatilia hata hizo peji za NIKKI MBISHI anachokiposti, ukajua amedaka. Sio sema atajibu, isipokuwa ndio imempagawisha kabisa. Kwa maana kiukweli kabisa au kiuhalisia, mimi pia moyoni mwangu najisikia hata huruma kwa ambacho nimekifanya. Yaani hao wanaosema hivyo wao wanaamini kuwa Nikki amefanyiwa jambo dogo sana. Lakini to be honest, deeply inside, Nikki nimemfanyia jambo baya hakuwahi kutegemea kwenye maisha yake. Kwa hiyo limemvuruga akili. Akienda kujibu atajibu utumbo, kwa sababu mimi nimemchana fact. Ushaelewa? Mimi nimemdisi kwa kumchana fact. Yeye atamdisi mimi kwa kumchana fact gani? Kwa hiyo watu wanasubiri mashairi yake yale ya kwamba yeye huwezi kuchana, si umepotea, umepasi, umepasi kitu gani?
Nini kingine ataongea sasa kuhusu mimi? Mimi sina difference yoyote kwenye hii industry, sina leakage yoyote, sina madhaifu ambayo yako open kama ambayo yake watu wanayaona. Ushaelewa? Sasa kitu gani ambacho ataweza kunidisi? Yaani watu wanaofikiria hivyo pia vichwa vyao vitakuwa vina mbegu za mabungo.
Pia tumalize bana, na kwenye track umezungumza kwamba hata ukikutana naye utampa hai fresh akichuna, basi hata itakuwa imebaki kwake. So itabaki kuwa hivyo au ndo vile tena umezungumza tu kwenye track?
Okay, mimi kiukweli kabisa nimeifanya kwa namna hiyo na nimemaanisha ambacho nimekisema, kuwa sitaki ije kuwa tofauti ya kimahusiano nje ya muziki. Yaani kwamba kama nikiona jamaa amenimind, amenikunjia, hataki hai, hataki story na mimi, au ameamua kuni disrespect kwa kuongea vitu nje ya muziki wangu, let's say ameingilia family, ameingilia nini, unajua mimi kiukweli kabisa nitakwenda public, nitawaambia watu kwamba jamani, kuanzia leo natangaza kuwa beef na Nikki sina tena au sitaki. Kila mtu aendelee tu kupiga mistari zingine za muziki wake, lakini sitabeef wala sitamfanyia kitu chochote kingine kinachohusiana na tatizo lililopo kati yetu, kwa sababu sitahitaji muziki wangu uje kuwa adhabu kwa familia yangu ama kwa ndugu zangu walionizunguka, which I didn't do kwenye muziki wangu pia kuhusu yeye, ushaelewa? Kwa sababu hata mimi kwenye muziki wangu sijamuongelea yeye kuhusiana na madhaifu yake ya kimaisha wala ya kifamilia wala ya kielimu wala ya kiafya. Nimeongelea ya kimuziki tu. Kwa kama ataishia kwenye muziki it will be good na itazidi kunifanya na mimi nipende kuendelea mashindano. Lakini kama itaenda kuwa ya kipaso na ya kimaisha, mimi nitaambia watu jamani, mimi nimeacha, naendelea kutoa ngoma zangu zile zile za corona. Kama kumbe huku kumbe ukija unatukana hivi, hapana, mimi basi.
Shukrani.
Pamoja. Nashukuru sana, waambie mimi pia nawakubali sana P Mawenge Instagram. Video iko YouTube, inafanya vizuri sana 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 kuliko video zangu zote nilizowahi kutoa. I mean audio, sio video.